Matukio 10 yaliyotingisha mwaka 2020. Mwaka 2020 ulikuwa na matukio mengi yaliyotokea na kutengeneza vichwa vya habari, mazuri kwa mabaya. Makala haya yanaangazia matukio 10 yaliyotingisha zaidi mwaka 2020, almaarufu sana kama 2020. Imeandaliwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers na inasomwa kwako na Amini Likonde. Namba 1 ni ugonjwa wa corona au COVID-19. Mwaka 2020 ulianza vizuri kama miaka mingine yote, lakini ghafla zilianza kusambaa taarifa za ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona. Ugonjwa huu ulianzia Wuhan katika jimbo la Hubei nchini China, na taarifa zinaonyesha kwamba kisa cha kwanza kiligundulika mwishoni mwa mwaka 2019. Ndani ya muda mfupi tu ugonjwa huu uliosababisha madhara makubwa nchini China ukaanza kusambaa katika mataifa mbalimbali na kusababisha madhara makubwa duniani kote, huku takwimu zikionyesha zaidi ya watu milioni 1.8 wamepoteza maisha na wengine milioni 80.8 wakiambukizwa ugonjwa huo hatari, na huku watu milioni 45.7 wakipona baada ya kuambukizwa. Nchini Tanzania, serikali ilitangaza kisa cha kwanza cha ugonjwa wa korona Machi 15 mwaka 2020, ambapo mwanamke wa Kitanzania aliwasili kutoka Ubelgiji kwa ndege ya shirika la Rwanda na kutua katika uwanja wa ndege wa Kilimanjaro almaarufu sana kama KIA, na baada ya vipimo alibainika kuwa na maambukizi hayo, jambo ambalo lilileta taharuki kubwa ndani ya nchi ya Tanzania. Mbali na madhara ya watu kuugua na kupoteza maisha, korona imesababisha madhara makubwa ya kiuchumi. Wapo waliopoteza ajira zao, wapo pia waliofunga biashara zao, na uchumi wa dunia nzima umeathirika kwa kiasi kikubwa. Masharti mengi yalitolewa na Shirika la Afya Duniani almaarufu sana kama WHO ili tu kupambana na janga la korona, ikiwa ni pamoja na kuepuka msongamano, kuvaa barakoa maarufu sana kama maski, pamoja na watu kutakiwa kusalia majumbani almaarufu sana kama lockdown. Hata hivyo, kwa Tanzania, Rais Dr. Joseph Magufuli alilipinga suala la lockdown na kuwaruhusu wananchi wake kuendelea na shughuli zao kama kawaida, huku akijihadhari na misongamano isiyokuwa ya lazima, ambapo pia aliwataka Watanzania kuondoa hofu juu ya ugonjwa huo, na mpaka sasa maisha yanaendelea kama kawaida,
Kila anayekufa corona, kila anayekufa corona. Ina maana malaria yameacha kuua. Kwa hiyo hii perception ni watoe wa Tanzania, msiwe na hofu ya namna hiyo. Hofu zinajengwa na watu maadui kwa makusudi yao. Kwa hiyo nimeteua katibu mkuu mpya kahakikisha taarifa za wagonjwa wanaopona pia ziwe zinatolewa, sio taarifa za wagonjwa tu. Na hili litasaidia watu kujenga confidence kwamba ugonjwa huu wanapona, na hata sasa hivi Tanzania wako wengi waliopona.
huku mataifa mengine yakiendelea kuhangaika kupambana na korona. Namba 2 ni uchaguzi mkuu. Oktoba 28 mwaka 2020 ilikuwa ni siku ambayo Watanzania walishiriki kwenye uchaguzi mkuu wa urais, wabunge pamoja na madiwani. Uchaguzi huu ulikuwa kuanzia katika nafasi za udiwani, ubunge pamoja na uraisi, ambapo wanasiasa, wafanyabiashara, wakulima, wasanii pamoja na viongozi wa dini walijitokeza katika uchaguzi huo. Mwezi Julai mwaka huu, joto la uchaguzi nchini lilianza kupanda kwa kasi baada ya kuanza kwa mchakato wa kuchuja majina yaliyotia nia ya kugombea nafasi za ubunge. Kura za maoni zilianza kupigwa ili kuwapitisha wenye sifa za kushika nyadhifa hizo, kitendo ambacho kilifanya jina la wajumbe kujinyakulia umaarufu kutokana na maamuzi yaliyokuwa yakifanywa katika zoezi la kupiga kura hizo, ambapo baadhi ya watia nia walijikuta wakiambulia kura chache sana au kutopata kabisa. Bwana we, wajumbe hawa walikuwa ni watu wa kuheshimiwa sana katika kipindi cha kura za maoni. Aidha, baada ya zoezi la kura za maoni kisha majina ya watia nia kupelekwa kwa wajumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya Chama cha Mapinduzi almaarufu sana kama CCM Taifa kwa ajili ya kupitishwa mgombea mmoja. Yapo baadhi ya majimbo ambayo majina ya wagombea wake yalikuwa yakisubiriwa kwa hamu.
ikiwemo jimbo la Kawe lilikuwa na upinzani mkubwa, ambapo Askofu Josephat Gwajima ambaye alipitishwa kuwa mgombea na kujinyakulia kiti cha ubunge wa jimbo hilo kutoka mikononi mwa Halima Mdee kutoka katika kambi rasmi ya upinzani. Jimbo jingine ni la Kigamboni ambalo lilikuwa na watiania wengi, ila katika kura za maoni waliokuwa wakishindana kwa ukaribu ni aliyekuwa mbunge wa jimbo hilo Dr. Faustine Ndugulile na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda ambaye alijiuzulu wadhifa wake ili kugombea ubunge. Lakini majina kutoka kamati kuu yaliporejeshwa, jimbo la Kigamboni lilipelekwa mikononi mwa Dr. Ndugulile ambaye ni mbunge wa mihula miwili wa jimbo hilo na waziri wa TEHAMA sasa hivi. Katika kipindi cha kampeni kwenye kiti cha urais, mchuano ulikuwa mkali zaidi, hasa kati ya mgombea wa CCM na mgombea wa Chadema, ambapo katika mikutano yao ya kampeni watu walifurika ili kusikiliza ahadi zilizokuwa zikitolewa na wagombea hao. Lissu aligombea urais kupitia Chadema katika mazingira ambayo wengi waliamini asingekubaliwa, kwani hata kwenye chama chake kulikuwa na mvutano mkubwa. Kwa hisia iliaminika angezuiwa kwa sababu ya kesi alizokuwa nazo mahakamani. Mivutano yake na jeshi la polisi kipindi cha kampeni kiasi cha NEC kumsimamisha kufanya kampeni kwa wiki moja, na namna alivyoomba hifadhi ubalozi wa Ujerumani nchini kabla hajaondoka kwenda Ubelgiji chini ya ulinzi wa kibalozi, ni sehemu iliyovuta hisia za wengi kwenye zoezi la uchaguzi mkuu mwaka huu. Hata hivyo, hali ilikuwa tete zaidi baada ya pigo la wabunge mahiri wa upinzani Zitto Zuberi Kabwe, Godbless Lema, Freeman Mbowe, Mchungaji Peter Msigwa, Joseph Mbilinyi maarufu sana kama Sugu na wengine wengi kupoteza nafasi zao za ubunge katika mazingira yaliyoacha maswali mengi. Namba 3 ni vifo vya viongozi wa serikali. Kwa taifa, mwaka 2020 ulikithiri maumivu. Watu ambao ni hazina kwa nchi wameondoka, hivyo kupunguza visima vya hekima na maarifa ya uongozi. Julai 24 mwaka huu, Tanzania ilimpoteza aliyekuwa rais wa awamu ya tatu, marehemu Benjamin William Mkapa, aliyeliongoza taifa kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 2005. Mkapa alianza utumishi wa umma kama katibu tawala wilayani Dodoma, akawa ofisa wa Wizara ya Mambo ya Nje, kisha mhariri wa magazeti ya chama cha TANU pamoja na serikali, kabla ya kuwa ofisa habari wa Rais Nyerere. Alipanda mpaka akawa balozi, waziri, hatimaye rais wa Tanzania. Julai 7, 2020, taifa lilipata pigo jingine baada ya Job Lusinde, waziri pekee aliyekuwa amebaki katika baraza la kwanza la mawaziri la Tanganyika, kufariki dunia katika hospitali ya Mloganzila. Lusinde, mbali na uwaziri, alikuwa balozi wa Tanzania nchini China kisha Kenya, halafu akawa mwenyekiti wa bodi ya TANAPA. Alikuwa pia alama pekee ya baraza la mawaziri la Mwalimu Nyerere. Septemba 10, mwanasheria mkuu wa serikali wa kwanza Mtanzania, Jaji Mark Bomani alivuta pumzi yake ya mwisho. Bomani alilitumikia taifa katika maeneo mengi ikiwamo kuiongoza tume ya madini. Agustino Ramadhani, jaji mkuu wa Tanzania kati ya mwaka 2007 na mwaka 2010, na jaji mkuu Zanzibar mwaka 1978 hadi mwaka 1989, alifariki Aprili 28. Jaji Ramadhani alikuwa makamu mwenyekiti wa tume ya mabadiliko ya katiba chini ya Jaji Joseph Warioba. Alihudumu pia kama makamu mwenyekiti wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi almaarufu sana kama NEC. Mpaka mwisho wa uhai wake, Ramadhani alikuwa mchungaji wa kanisa la Anglikana, licha ya kulitumikia jeshi la wananchi mpaka ubrigedia jenerali katika kipindi cha uhai wake. Mei Mosi, mwanadiplomasia nguli Augustine Mahiga aliaga dunia akiwa waziri wa katiba na sheria.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Magufuli ameeleza kusikitishwa na kifo cha Waziri wa Katiba na Sheria Balozi Dr. Augustine Mahiga na kusema kuwa alikuwa mchapakazi, mzalendo na mwanadiplomasia mahiri aliyewakilisha na kuipigania Tanzania katika nyanja za kimataifa kwa miaka mingi.
Dr. Mahiga alikuwa balozi wa kudumu wa Tanzania katika Umoja wa Mataifa, lakini pia alikuwa ni miongoni kati ya wabunge waliopoteza maisha wakiendelea na utumishi. Aprili 20, Gertrude Rwakatare alifariki akiwa mbunge wa viti maalum na mchungaji kiongozi wa kanisa la Mikocheni B Assemblies of God.
Aprili 29 aliyekuwa mbunge wa Sumve Richard Ndassa naye alifariki dunia. Ndassa alipoteza maisha baada ya kifo cha aliyekuwa mbunge wa Newala Vijijini Rashid Ajali Akbar kilichotokea ghafla Januari 15 huko Mingoyo, Lindi. Na mnamo Septemba 14 wananchi wa jimbo la Mpendae Zanzibar walimpoteza mbunge wao wa mihula miwili Salim Tuki. Wakati anafariki, Tuki alikuwa kwenye kampeni za kuwania muhula wa tatu. Kudhihirisha ushawishi wake baada ya kifo cha Tuki, mwanaye Taufik alidhaminiwa na CCM kugombea nafasi hiyo na sasa ndiye mbunge wa Mpendae. Wengi hawajamsahau Tuki kwa moyo wake wa upendo na ukarimu, hasa aliposhiriki kuokoa maisha ya Tundu Lissu aliyepigwa risasi Septemba 2017. Tuki ndiye aliyekodi ndege iliyomsafirisha Lissu kuelekea Nairobi nchini Kenya. Namba 4, Halima Mdee kufukuzwa uwanachama. Halima Mdee na wenzake 18 wametengeneza uhusika wa aina yake mwaka huu. Wao walienda bungeni kuapishwa kuwa wabunge wa viti maalum kinyume na msimamo wa chama chao Chadema. Licha ya Halima, wengine walioapa ni Grace Tendeka, Esther Matiko, Cecilia Pareso, Esther Bulaya, Agnesta Lambati, Nusrat Hanje, Jessica Kishoa, Hawa Mwaifunga pamoja na Tunza Malapo. Waliokuwapo pia ni Asia Mohamed, Felista Njau, Nagenjwa Kaboyoka, Sofia Mwakagenda, Kunti Majala, Stella Siyao, Salome Makamba, Anatropia Theonest pamoja na Conchesta Lwamlaza. Halima, mwenyekiti wa baraza la wanawake Chadema almaarufu sana kama Bawacha, na wenzake walitimuliwa wanachama ila wakaahidi kukata rufaa, ingawa hawajaiwasilisha mpaka sasa. Namba 5, viongozi wa Chadema kwenda jela. Freeman Mbowe na viongozi wengine waandamizi wa Chadema walihukumiwa kwenda jela miezi 5 kwa kila kosa baada ya kukutwa na hatia katika makosa 12. Vinginevyo, Mbowe na wenzake walitakiwa kulipa faini jumla ya shilingi milioni 350, ambapo walilipa faini kuepuka jela. Wengine kwenye hatia hiyo inayohusiana na kifo cha aliyekuwa mwanafunzi wa Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwilini kilichotokea Februari 16 mwaka 2018 ni katibu mkuu wa Chadema John Mnyika, naibu katibu mkuu Chadema Zanzibar Salumu Mwalimu na alikuwa mbunge wa Iringa mjini Peter Msigwa. Kwa upande wa mchungaji Msigwa, baada ya familia yake kukosa hela ya kutosha kwa ajili ya kumlipia dhamana hiyo, Rais Dr. Joseph Pombe Magufuli ambaye ana uhusiano wa kindugu na mchungaji Msigwa alilipa kiasi cha fedha kilichokuwa kimesalia shilingi milioni 38 katika dhamana hiyo. Na pia katika kesi hiyo alikuwamo katibu mkuu wa zamani wa Chadema Vincent Mashinji, wabunge wa viti maalum Halima Mdee, Esther Bulaya pamoja na Esther Matiko. Na tukio namba 6, naibu waziri atumbuliwa kwa kushindwa kuapa. Desemba 5 mwaka 2020, minong'ono ilisikika katika maeneo mbalimbali nchini kufuatia aliyekuwa ameteuliwa kuwa naibu waziri wa madini Francis Ndulane kupata kigugumizi wakati alipokuwa akiapa mbele ya Rais Magufuli Ikulu ya Chamwino jijini Dodoma.
Francis Kumba Ndulane, naapa kwamba nitaitumikia vema na kwa moyo wangu, na kwa moyo thabiti Jamhuri ya Muungano.
Ndulane ambaye ni mbunge wa Kilwa Kaskazini mkoani Lindi mwenye elimu ya shahada ya uzamili, ambaye alishindwa kusoma kiapo mbele ya Rais Magufuli, ambapo alikosea mara kwa mara kila alipopewa nafasi ya kurudia kusoma. Na ndipo katibu mkuu kiongozi mhandisi Balozi John Kijazi kumtaka aende kuketi kwanza, lakini wakati wa hotuba yake Rais Magufuli alitengua uteuzi wa naibu waziri huyo na kuahidi kuteua mwingine atakayekidhi vigezo vya wizara hiyo. Hata hivyo, siku chache baadaye Rais Magufuli alimteua Profesa Shukrani Manya kuwa mbunge na vile vile kuwa naibu waziri wa madini. Namba 7, Membe kutimuliwa CCM.
Bernard Camillus Membe afukuzwe uwanachama wa Chama cha Mapinduzi.
Kutimuliwa wanachama wa CCM kwa waziri wa zamani wa mambo ya nje Bernard Membe, kisha kujiunga ACT Wazalendo, alafu kugombea uraisi, kulitengeneza uhusika wa aina yake katika tamthilia ya siasa mwaka huu. Membe hakufanya kampeni, ila akatamba kuwa angeingia kutokea benchi dakika ya 89 na kufunga bao la ushindi, lakini akabaki kimya. Uchaguzi ulipomalizika akaomba radhi kwa mwenyekiti wa CCM Rais John Joseph Pombe Magufuli pamoja na chama chake cha zamani, akiahidi kurejea Januari mosi mwakani. Alitumia pia ukurasa wake wa Twitter kusema hayo. Namba 8, mabweni ya shule kuungua. 2020 umekuwa ni mwaka uliogubikwa na majanga ya mabweni ya shule kadhaa kuteketea kwa moto na kuleta maafa kwa wanafunzi. Septemba 13 mwaka huu, mkoa wa Kagera uliingiwa na simanzi baada ya wanafunzi 10 kufariki dunia na wengine 7 kujeruhiwa baada ya bweni la shule yao ya Biamungu English Medium Primary School iliyoko wilayani Kyerwa kuteketea kwa moto usiku wa manane. Jumla ya wanafunzi 74 waliokuwepo kwenye bweni hilo ambalo chanzo cha moto hakijajulikana mpaka leo, ambapo RC wa Kagera Brigadier Jenerali Marco Gaguti alisitisha shughuli za malazi katika shule hiyo kwa muda. Julai 4 mwaka huu, wanafunzi watatu wa shule ya sekondari Ilala Islamic ya jijini Dar es Salaam walifariki dunia baada ya moto kuteketeza vibaya katika bweni walilokuwa wakiishi. Moto huo ulizuka majira ya saa 8 usiku katika bweni la wavulana na kusababisha maafa makubwa. Agosti 26 mwaka huu, wanafunzi wa shule ya sekondari African Muslim iliyopo Moshi mjini mkoani Kilimanjaro wamenusurika kifo baada ya kuzuka kwa moto na kuteketeza mabweni ya wanafunzi yatima wa shule hiyo, ambao uliteketeza vifaa vya masomo pamoja na nguo za wanafunzi, na hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa. Shule nyingine zilizokumbwa na majanga ya moto ni seminari ya wasichana ya Mtakatifu Joseph iliyopo Bugando mkoani Mwanza, mabweni ya shule ya sekondari ya wasichana Ashira. Namba 9, ACT kukubali kushirikiana na Rais Mwinyi. Disemba 6 mwaka huu, watu wengi walibaki vinywa wazi baada ya Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Hussein Mwinyi kumteua mwanasiasa wa siku nyingi kutoka chama cha upinzani cha ACT Wazalendo Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa urais saa chache baada ya kamati kuu ya ACT Wazalendo kuazimia kujiunga na serikali ya umoja wa kitaifa visiwani humo. Uamuzi wa ACT Wazalendo ulitolewa miezi kadhaa tangu kufanyika uchaguzi visiwani Zanzibar, ambapo upinzani ulidai kwamba ulitawaliwa na udanganyifu na kukataa kuyatambua matokeo hayo. Hata hivyo, baada ya majadiliano hayo kwa kauli moja ya ACT Wazalendo iliwaruhusu wajumbe wa baraza la wawakilishi, wabunge pamoja na madiwani waliochaguliwa kwenda kukiwakilisha chama cha wananchi waliochaguliwa. Ikumbukwe kuwa tume ya uchaguzi Zanzibar ZEC ilimtangaza Dr. Mwinyi kuwa mshindi wa nafasi ya urais Zanzibar kwa asilimia 76.27, huku aliyekuwa mpinzani wake Maalim Seif Sharif Hamad akiwa mshindi wa pili kwa asilimia 19.87, ambapo ACT Wazalendo ilipinga vikali matokeo hayo na kudai kuwepo kwa udanganyifu wa hali ya juu. Na namba 10 ni kuporomoka kwa jengo la House of Wonders Zanzibar. Desemba 24, 2020 ilikuwa ni siku mbaya katika historia ya Zanzibar baada ya kuporomoka kwa jengo maarufu na kivutio kikubwa cha utalii la House of Wonders, maarufu sana kama Beit Al Ajaib, lililopo Stone Town Zanzibar, na kusababisha vifo vya watu wawili. Jengo hilo linalotazamana na bustani ya Forodhani ni jengo kubwa na refu zaidi katika eneo la Stone Town na ni miongoni pia mwa majengo ya zamani yaliyojengwa mwaka 1883 na baadaye kufanyiwa ukarabati miaka ya karibuni. House of Wonders lilikuwa ni miongoni mwa majengo sita ya ikulu na makazi ya zamani ya sultani wa pili wa Zanzibar alikuwa akifahamika kama Barghash bin Said, enzi za ukoloni na biashara katika karne ya 17. Na hayo ndiyo matukio 10 yaliyotingisha mwaka 2020, almaarufu sana kama 2020. Hii imeandaliwa kwako na Global TV. Kwenye mitandao ya kijamii tunapatikana kama Global Publishers, ikiwemo pia akaunti yetu ya Instagram ya Global TV Online, na imesomwa kwako na Amini Likonde.
Instagram napatikana kama Daboy Official kwa maoni na ushauri. Hii ni Global TV.
Daje Saloon inawakaribisha watu wote kwenye msimu huu wa Christmas na mwaka mpya. Tunatoa huduma za kupamba maharusi, kukodisha na kuuza magauni kwa maharusi, duka la urembo kwa maharusi, mapambo kwa ajili ya ukumbi wa harusi, sherehe, hata misiba. Pia Daje School of Hair Dressing and Decoration inawakaribisha wanafunzi wote wanaotaka kujifunza urembo wa ngozi na nywele, kupamba maharusi na kompyuta. Kwa muhula wa masomo unaoanza hivi karibuni, tunapokea wanafunzi kutoka mikoa yote na huduma ya hostel inapatikana kwa bei nafuu. Tupigie kupitia 0713448899. Daje Saloon inawatakia heri ya Christmas na mwaka mpya. Nyote mnakaribishwa.